Sehemu moja ambayo tumepata heshima kubwa wa Tanzania, nilikuwa pale na mtu anaitwa Kamaradi Sokoine, katika watu wazalendo kweli kweli wa taifa hili la Tanzania alikuwa ni Sokoine. Sokoine, labda vijana wa leo wanaweza wasimfahamu. Sokoine ndio mtu pekee katika nchi yetu hapa ya Tanzania ambaye amewahi kuhudumu waziri mkuu mara mbili. Alikuwa waziri mkuu, akapata kidogo tatizo la afya yake, akaenda kujitizamia. Aliporudi akateuliwa tena akawa waziri mkuu, na pale katikati kulikuwa kuna waziri mkuu. Maana yake nini? Alikuwa ni mchapakazi balaa. Hii vita ya uhujumu uchumi leo tunaipigana mwaka 81 82, Sokoine ndiyo alikuwa kinara wa vita hii akimsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo, baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kipindi hicho kwa Sokoine alikuwa nembo ya uadilifu pale Monduli, na mpaka kesho tunaishi na kusherehekea kuzaliwa na kuishi kwake na maisha yake ya uadilifu hapa Tanzania. Sasa pale Monduli, unajua pahala fulani pia na sisi tulikosea kosea hivi, ndio yakaingia mambo haya pale Monduli, lakini tumerekebisha. Najua ndugu Magufuli kazi yake moja tu kuturudisha kwenye misingi, na kwa kweli tunarudisha kwenye misingi, tunarudisha kwenye misingi ya ujamaa na kujitegemea. Na watu wengine nitatoa darasa vizuri. Ujamaa si kama ambavyo wanautafsiri ujamaa wa vitabuni, ujamaa ambao ni wa Kitanzania, homegrown Tanzanian socialism. Lakini CCM tunafanya kazi kubwa kila siku kujenga misingi. Ndio maana hata katika mageuzi makubwa tunayofanya Chama cha Mapinduzi yako katika maeneo matatu. Tunafanya mageuzi ya kiuongozi, tunafanya mageuzi ya kimuundo taasisi, halafu tunafanya mageuzi ya kiutendaji. Tunataka uweledi kwenye kazi ya CCM, professionalism ni taasisi. Wenzetu hawafanyi hivyo, wao wako bize kutafuta kura na kupiga majungu mtandaoni. Watanzania wanaona mambo haya. Kwa 2020 lengo letu sisi ambao tumejiwekea na tunaendelea kufanya kazi kwa haraka sana, kama nilivyosema, tuna huu mfumo mkubwa wa kidigitali unaotatua kero za Watanzania kidigitali. Unatuma tu message, baada ya muda tunakujulisha jambo lako tumelipeleka kwa mkuu wa wilaya. Baada ya wiki nenda, atakacho kujibu usihangaike naye, tuma message tena hapo. Hatutaki zipungue 75%. Walitakiwa kuomba radhi, hawajaomba radhi hadi leo. Jeuri hii wanapata wapi? Hivi na sisi tukiamua hapa sasa hivi tuelekeze tu wana CCM wafanye tunavyotaka nje ya sheria, kutakalika hapa? Tusiwavurugie Watanzania amani. Mbona hatuwaambii Chadema kwa nini hawajaomba radhi mpaka leo? Uchaguzi na ushaisha, na namshukuru Mungu ameshindwa vibaya mno, kura 8,000 kati ya kura 70 89.1 nafikiri sita hivi, magazeti 90. Ndio majibu ya jeuri. Na mimi siku nilikuja hapa makusudi tarehe 15 niseme kwamba hawa wana makosa, wamekataa kuomba radhi, na nimesema kweli, nimepita kila mahala Ukonga huko kuwaambia wananchi ustaarabu, kikosea mtu mzima omba radhi. Wao jeuri, wako juu ya sheria. Watanzania wanaona, na Watanzania wamechagua amani na sio shari. Mimi tuendelee kumwomba msajili wa vyama vya siasa aendelee kulea vyama hivi, aendelee kutufundisha sote kwa usawa tu, atufundishe uongozi maana yake nini wa kiutumishi. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, nimesema tu machache. Wenzetu wa kila mara sasa hizi wanapiga propaganda, uchaguzi haukuwa huru na wa haki, haukuwa huru na wa haki. Kwenda na gunia la nyuki kwenye chumba cha kupigia kura, tafsiri yake nini? Haukuwa huru na wa haki. Kwenda na bastola kwenye chumba cha kupigia kura, maana yake nini? Haukuwa huru na wa haki. Kwenda kuwa terrorize wasimamizi wa uchaguzi kibabe na kuwalazimisha waongee na msimamizi mkuu wa uchaguzi kwa simu yako binafsi. Kama umetengeneza mchongo, anapiga simu huko jamaa yako, anawaambia yeye ndo mkurugenzi, tuta verify vipi? Afu unalazimisha, sema naye wewe, sema naye. Mambo haya hayakubaliki. Ndugu wa Tanzania, Kwa waandishi wa habari nimekuja kusema asanteni sana. Sisi Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli tutaendelea kuleta maendeleo na kushughulika na utatuzi wa shida za watu wa Tanzania mpaka kitakapoeleweka. Na sasa hivi tumekusanya fedha nyingi mno, fedha nyingi mno. Tutatoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana kati ya 18 hadi 35 wote wanaokwenda kutaka kusoma VETA, sio kama umenielewa. Na tumeanza kwa majaribio Kilimanjaro, sio kama nimeeleweka na aliyeuliza swali. Kwa ni programu kubwa ya serikali ya kutoa mafunzo ya ufundi stadi. Mwaka huu